Warahmatullahi wabarakatuh. Ni Sauti ya Vijana Kipini Group imeasili tena kwa dada yetu Muslimina ambao anakaa Bula Jendewi. Tulitoa klipu yake ambayo ni tarehe 7, tukamtumia Ustadh Abu Shuraim. Abu Shuraim akanitumia chaman shilingi 15,000. Na 15,000 hizo zile zitu alotaka Muslimina tumeenda kuzinunua na babake na familia yake. Tumenunua mattress ya 4x6, tumenunua chakula, tumenunua neti, tumenunua madera, tumenunulia hadi viatu, tumenunulia paka uniform zake za shule, lakini uniform ziko kwa mwenye kushona. Tumelipia kila kitu na gharama imeenda shilingi 15,300. Lakini tunashukuru ustadhi wetu kama wewe. Mwenyezi Mungu akubariki, Mwenyezi Mungu akuhifadhi, Mwenyezi Mungu akuwekee katika mezani tu hasanati zako, na wale pia waliochangia Mwenyezi Mungu awabariki na Mwenyezi Mungu atawalipa. Na bila kusahau pia timu Sauti ya Vijana kushirikiana pamoja kujitolea. Dada yetu kama huyu yuko na furaha zaidi. Hakuna ambaye anaweza kutulipa sote isipokuwa ni Allah. Shukran wa barakallahu fikum.
Allahi taala barakatu. Nimeshukuru Sauti ya Vijana na grupu yake na Ustadh Abu Shuraim. Nimepata zawadi yako yote, nimepata dira, chakula, viatu, jalbabu na mafuta na baskeli na neti na kitabu, kalamu, mattress. Asante.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wabaad. Napenda kuchukua fursa hii kumshukuru ndugu yetu ambaye ameweza kunitumia shilingi 50,500 na akanitaka niitumie katika project mbalimbali, na mojawapo ni project ya madrasa ambayo tumeweza kuchukua shilingi 20,000 katika hizi 50,500 na tukaweza kulipia bili ya madrasa ambayo ilikuwa imeshindikana kulipa bili kwa wenyewe, kwa sababu ni madrasa ambayo lile jengo lake halikumilikiwa na idara ya madrasa, bali wao wametukua nyumba tu na wakaweza kukodisha, na ikawa ni sababu ya kuweza kuwasomesha watoto ndani ya madrasa kama hiyo. Na shilingi 15,000 tukaweza kuzitumia kwa upande wa msichana wetu huyu ambaye mnamuona, msichana ambaye ni mlemavu katika maeneo ya Wito Kipini, ambaye alituomba hapo awali katika video iliyotangulia akasema ya kwamba mvua imeweza kuishambulia nyumba yao, na si nyumba yao peke yake, bali ni majumba takriban yote katika maeneo kama yale, na mvua kama hiyo ikawa ni sababu ya kuweza kupoteza yeye godoro lake na nguo zake pamoja na neti, na akatuomba tumnunulie vitu kama hivyo, na akasema ndugu yetu Hashim ambaye yeye ni msimamizi wa Sauti au timu ya Sauti ya Vijana, akasema kwamba ili vitu hivyo viweze kukamilika basi ni kupatikana shilingi 15,000, na alhamdulillah tumeweza kutoa shilingi 15,000 katika pesa kama hii shilingi 50,500 na tukaweza kuwatumia, na alhamdulillah tuwaona kuwa tayari ashanunuliwa kila kile ambacho alichokuwa akihitajia dada yetu ambaye ni mlemavu. Hatupendi kusema ni mlemavu, lakini ndio lugha ya kueleweka. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu awabariki nyote ambao mnaoshirikiana na sisi kwa ajili ya kusaidia jamii, wabil akhasi ndugu yetu huyu ambaye ameweza kutuma pesa yake hiyo na ikawa ni sababu ya sisi kuweza kumsaidia dada yetu kama huyu. Lakini pia pesa hiyo hiyo tukaweza kusaidia pia idara ya madrasa kuweza kulipa kodi ya wenyewe. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.